Wanasiasa wametakiwa kufanya siasa za kistaarabu ili kudumisha amani na mshikamano wa kitaifa badala ya kutumia lugha za matusi za uchonganishi na badala yake kujikita katika sera zitakazojenga na kuleta maendeleo ya taifa. Kauli hiyo imetolewa na msimamizi wa uchaguzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC Wilaya ya Kati Unguja, Juma Suleiman Juma, wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kukamilika kwa zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uchaguzi.
Baada ya kuchukua hizi fomu pamoja na kurejesha, na kinachofuata kwa sasa ni zoezi la kampeni kuanza rasmi. Tunachopenda kuwashauri wanasiasa wakifika katika viwanja ambavyo watafanya kwa ajili ya kampeni, watumie kampeni za kistaarabu, na kwa vile tumewajazisha fomu za kanuni za maadili za kutokiuka maadili ya kampeni, kwa hiyo tunashauri wafanye kampeni za kistaarabu ambazo zitashajihisha sana amani, pamoja na wao kuwa na kampeni ambazo zitafanya washawishi wananchi katika kuwachagua kwao.
Aidha, amesema zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu limefanyika kwa utulivu mkubwa bila kujitokeza viashiria vyovyote vya uvunjifu wa kanuni na taratibu za uchaguzi.
Kwa zoezi limeenda vizuri mpaka sasa hivi hakuja kutokezea changamoto yoyote ambayo kama ni ya fujo ama kukwaruzana katika vyama vya siasa ambavyo vimekutana katika ofisi zetu, bado wapo vizuri. Kwa sasa tunaona hali bado itaendelea kuwa shwari na ndio hicho tunachokiombea.
Kwa upande wao, baadhi ya wagombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM wamesema watahakikisha wanasimamia kikamilifu maelekezo yaliyowekwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi sambamba na kuhamasisha amani katika kipindi chote cha kampeni na uchaguzi.
Ndugu wa Tanzania, tusikubali kuchokozwa wala tusikubali kushawishiwa kuharibu hiyo amani, kwani amani ni msingi wa kila kitu. Bila ya amani hakuna maendeleo. Lakini pia nitaendelea kushirikiana na wenzangu walionipa kura na wale ambao walikuwa hawajanipa kura katika jimbo langu la Uzini. Mimi nitakuwa ni mbunge wao muda utakapofika, kama INEC ikishaniteua na pakiwa hapana pingamizi, tutashirikiana kwa pamoja.
Labda nitoe wito tu kwa wana CCM na hata wale ambao si wana CCM, wakati wa kampeni waje wasikilize sera za Chama cha Mapinduzi, lakini pia na tarehe ya uchaguzi basi wajitokeze kwa wingi kukichagua Chama cha Mapinduzi ili tuweze kushika dola bara na visiwani. Nchi yetu kwa kweli tuna utamaduni wa amani na utulivu. Basi nitoe wito tuendelee na hali hii ya amani na utulivu, na uchaguzi usitufanye kuingia katika kuharibu amani yetu, kwa sababu gharama ya amani ni kubwa sana. Ikipotea basi tutakuja kujuta.
Sawa, mimi nadhani kwa sababu kwanza chama chetu, Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinakuwa mfano mara zote, inakuwa mfano wa mshikamano, kutunza amani ya nchi yetu. Kwa hiyo niombe na vyama vingine hata vile vile tunakwenda kwenye uchaguzi, kwa hiyo wafate waige mfano kwetu Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina uzoefu mkubwa, wao wanaiga kwetu, kutoka kwetu. Kwa hiyo endelee kuiga, lakini amani naomba idumishwe kuanzia kwenye jimbo letu, lakini hata nchi nzima.
Harakati za kampeni zinatarajiwa kuanza rasmi tarehe 28 Agosti 2025 na kutamatika tarehe 28 Septemba 2025, huku uchaguzi mkuu ukipangwa kufanyika tarehe 29 Oktoba 2025.